Yo, ebana, Love Sound Different inaendelea kuwabamba watu mbalimbali kutoka kona mbalimbali za dunia, lakini awamu hii hapa imemfikia mpaka DC wa Kinondoni, ebana Godwin Gondwe. Umeona ameonekana akiwa kwenye gari yake huku akiwa anasikiliza ngoma ya kwake Barnaba pamoja na Marioo, ngoma fulani hivi inaitwa Mel Me. Ameonekana akiwa na furaha kubwa sana na kuweza kumpongeza msanii Diamond Platnumz kwa kumuunga mkono msanii mwenzake Barnaba Classic katika project yake mpya ya Love Sound Different. Bana, na imani kabisa watu wakiamua kuunganisha nguvu siku zote huwa kinatokea kitu kikubwa sana, na game yetu ya Bongo Flava ilikuwa imekosa ushirikiano na vitu vingine kama hivyo. Kuna watu wana pesa lakini wanaona wenzao wenye vipaji vikubwa hawawezi kuwekeza chochote, lakini kwa hichi kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz kuwekeza kwenye kipaji kikubwa cha kwake Barnaba Boy inafanya kabisa kufungua milango kwa watu wengine wengi. Sio mpaka awe chini ya Wasafi kabisa ndio waweze kufanya biashara, no. Wanaweza wakakubaliana kusimamia project yake hata moja, then matunda yanayopatikana wanakuwa wanagawana, kwa sababu siku hizi bana Diamond mwenyewe alishasema kwamba muziki ni biashara. Kwa hiyo ukienda pale usitegemee kama utaenda kusaidiwa. Ni swala zima la kukaa mezani kuweza kufanya mikataba ambayo inaweza ikafanya kila pande ikapata chochote kitu kulingana na makubaliano yao wao wenyewe. Kwa hiyo DC bana ameonekana zake akiwa mwenye furaha kubwa kusikiliza album ya kwake Barnaba Boy na kuonesha kuwa amependezwa na hicho kitu ambacho kimefanyika. Mdogo wangu wa thejinnaz, wewe umepata muda wa kusikiliza hii album ya kwake Barnaba Boy, na kama umepata muda wa kuisikiliza umevutiwa na ngoma gani? Tunaona kabisa DC wa Kinondoni yeye ameipenda ngoma ya Mel Me ambayo imeimbwa na Barnaba pamoja na Marioo. Na historia ya ngoma hii hapa ni kwamba Barnaba alikubali kumsikiliza Marioo kwenye kila kitu ambacho Marioo alitaka, akaja kufanya tu mwisho kwa wazo, jinsi ya kupita, sijui nini, vyote ni maandalizi ya kwake Marioo. Kwa Barnaba hakuwa mbishi, hakuona kwamba yeye amekuwa kwenye game kwa miaka mingi, kwamba kwa nini huyu mtoto aweze kunielekeza na kumsikiliza. Hakuwa na kiburi hicho. Ukitaka kwenda juu zaidi inabidi uwe una tabia ya kuweza kuvumilia baadhi ya vitu, kuvumilia kuelekezwa, kuvumilia kuambiwa kitu chochote kile ambacho kinakuwa kina manufaa, kwa sababu Marioo ukiangalia kwenye generation hii ya sasa hivi anaweza kuwa ndo mfalme wao. Yani jamaa yuko na melody kali, utunzi mkali na vitu vingine kibao vikali. Kwa hiyo ni wazi kwamba jamaa anafanya vizuri sana kuwasikiliza hawa wasanii wanaokuja na kumpangia yeye cha kufanya sometime, japo kazi ni ya kwake, ili kuweza kupata kitu ambacho kinaweza kikaenda kuwaburudisha watu wengine. Miaka 18 kwenye game sio kitu kidogo, huwezi ukawa na mawazo mapya kila siku, hapana. Kwa hiyo ni vizuri sana kitu anachokifanya Barnaba. Yeah, ni kitu kikubwa ambacho kinafanyika na kimefanyika na Diamond pamoja na Barnaba. Kiukweli tunatamani Diamond aendelee kuwashika watu mikono, sio mpaka tu wawe chini ya Wasafi, hapana. Tutamani kuona hata kwenye hip hop na miziki mingine ambayo angeweza kuwekeza biashara ile ikauzika sehemu kubwa zaidi, kwa sababu tumeona promo ambalo amekula Barnaba sio la nchi hii, na imani hata yeye toka aanze game hakuwahi kukutana na kitu kama hicho. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo linafanyika, hata sisi kupitia thejinnaz platform tuna msifu kupitia kitu hicho hapo. Lakini leo sitokuacha hivi hivi, ningependa nikuambie kuhusiana na jambo moja ambalo linaweza likakusaidia. Unaweza ukawa na ndoto ya kuanza biashara lakini hujui wapi unaweza ukaanzia. Nikwambie kitu, kuna mtu ambaye anaweza akakusaidia kuagiza bidhaa mbalimbali kutoka China na India. Umeona bana, hebu mcheki WhatsApp, mwambie unataka bidhaa gani kutoka China, kuanzia mawigi, viatu, mikoba na kadhalika. Hebu cheki namba hii hapa kupitia WhatsApp 0716 85 36 60. Mcheki WhatsApp, mwambie unahitaji bidhaa gani, atakupa utaratibu wote na jinsi ya kuweza kuupokea mzigo wako. Bana, mpaka wakati mwingine tena, na kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo.